Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa ameweza bwana kuguswa na ujumbe ambao kaweza kuandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine pia ZUCHU na muhusu, na Harmonize hapa alikuwa anajaribu kufunguka kuhusiana na tetesi za Anjella kuweza kujitoa Konde Gang. So Harmonize akawa anasema nimemsaidia Anjella pasipo kumshikashika makalio yake kama ambavyo watu wengine wanafanya, wanaowalipa vijisenti ili machawa wote wanitukane mimi. Kwa hiyo manake hapo unaweza kuona kabisa huo ujumbe wa Harmonize ulikuwa moja kwa moja unaenda kwa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, kuwa Diamond amemsaidia ZUCHU lakini mwisho wa siku amemshikashika makalio, kitu ambacho Harmonize anadai kuwa kwa Anjella hajakifanya. Sasa huo ujumbe inavyoonekana ni kwamba umemkera sana mwanadada ZUCHU. So ZUCHU ikabidi amjibu Harmonize. Ujumbe unasema hivi: niko hapa najaribu kutazama watu baadhi wanavyozungumza upuzi kuhusiana na mimi pamoja na dadangu Anjella. Kiukweli mimi sijali. Anasema na ni vitu vinavyochekesha kweli pale ambapo nilimsaidia na kumuheshimu huyu binti kama dadangu na sio kumshikashika makalio kama hao wengine wanavyofanya, wanaowapa vijisenti vya kula ili mniseme mimi. Anasema hakuna aliyefungua mdomo wake kipindi hicho. Leo hii chawa wote fyoko fyoko. Anasema nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Anasema sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa kuna watu hapo nyuma yangu wanaamini na wananisapoti bila kuwalipa hata senti 5, basi watasapoti kipaji cha huyu sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto pamoja na ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu. Najua kuna watu wengine wenye uwezo mkubwa kunizidi mimi, ukizingatia nimeanza tu juzi kati hapa muziki. Kama kuna anayeweza kuendeleza kipaji cha Anjella, basi ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puzeni siasa za kusema sijui na mdai mahela mengi mengi, never, sijawahi kumwomba hata senti moja. So ZUCHU baada ya kuona huo ujumbe wa Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, ZUCHU amekuja hapa na kuposti kwenye Insta story yake na kusema kuwa ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba, ulioamua kuibeba na wai tu. So hapa ni sijui ni hashtag sijui ni nini, anasema na wai tu. So anasema Harmonize angejitahidi tu kunyamaza ili walau na wao waweze kumstiri yeye pamoja na misalaba aliyoamua kuibeba, na sio kusema kuwa eti Diamond Platnumz amemsaidia ZUCHU lakini mwisho wa siku ameishia kumshikashika makalio. So ZUCHU sasa hivi inavyoonekana ni kwamba bwana hataki jambo lipite bure bure. Manake pale ambapo anaona hapa pako sawa lazima pia aweze kupa jibu. Unaona bwana. Kiukweli ni sasa hivi ndo habari ambayo inaongelewa sana mitandaoni. Hili sakata la Anjella kuweza kujitoa Konde Gang imekuwa ni gumzo kubwa. Kina Mange Kimambi kila siku anazungumza kwamba bwana gari aliyokuwa nayo kanyang'anywa, lakini pia simu ambayo alikuwa nayo pia kanyang'anywa, nyumba ambayo alikuwa anaishi ikafukuzwa. ICU anasema kwamba Anjella anakula chipsi kavu pamoja na soda. Yani maisha kiukweli ameenda kombo sana. Huyu akaja akasema kwamba si bora ZUCHU ulimwengu unajua yupo na Diamond Platnumz kuliko yeye anayekula kuku na kifaranga chake. Huyu akaja akasema kwamba shosti hivi aka kaupepo ka ZUCHU kanajikutaga kanani yani. Huyu akaja akasema sauti za kike za maofisini zinapatikana hapa. Huyu akaja akasema bwana apambane na hii yake apambane na hali yake aache majungu. Alipo bilioni 1 kwa uwekezaji gani aliofanya? Lebo imebaki na Wamakonde watupu bwana ng'o. Anasema kwamba anatuudhi sana huyu. Yakaja akasema shemeji yangu ZUCHU akajishtukia tu. Hapo Harmonize alikuwa anamuongelea Eti Asake wa Nigeria. Unaona bwana. So sasa hivi Anjella bwana anapitia wakati mgumu sana inavyosemekana, kwamba bwana hata kula yake kiukweli imekuwa ni shida, kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa nacho sasa hivi kaweza kunyang'anywa, kabaki yeye kama yeye jinsi ambavyo alivyo. Kitu ambacho watu wengi sana wanamuonea huruma Anjella na kusema du, sasa hii sijui jamani itakuwaje kwake. Lakini ndio hivyo, digital platform zake zote ameweza kuachiwa kutokana na maelezo ya meneja wa Harmonize. Anasema kuwa digital platform zake zote atapewa na hatalipa hata senti 5. Unaona bwana, so kama digital platform zake zilikuwa zinaingiza let's say, anasema kwa mfano dola 800 ambao ni milioni moja point kama saba, anasema hiyo hela yote atakuwa anapokea Anjella pasipo kugawanywa kwenye ofisi kwa msanii. Hiyo pesa yote atakuwa anapewa, anapokea Anjella kama mavuno ya digital platform yake. Kwa hiyo ni faida bado. Na tukiongelea tu kwamba mabaya mabaya, tuangalie pia na mazuri, kwamba bwana Harmonize hata kama sasa hivi wameacha kufanya kazi na Anjella, lakini alipomtoa pametosha, au sio? Ni pakubwa sana. Ni pakubwa sana. Anjella sasa hivi kashajulikana. Mwanzo alikuwa anaimba tu mtaani Kariakoo huko anaimba live. Lakini ndo hivyo, Harmonize akamuona na akawa amemsaidia. So ni kitu kikubwa by the way. Ni kitu kikubwa, ni tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. Yaani kwa sasa hivi Anjella hata akisema anapambana, kwa anapambana tayari akashapata jina. Jina ndo kila kitu mjini. Mengine yote ni mapito tu, lakini jina ndo kila kitu mjini. So Anjella sasa hivi ana jina na fan base yake, kuna watu wanaompenda, wana support, kwa hiyo wataendelea kumpenda na kumsupport pia. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.